Kifo cha siri cha Max Spiers baada ya kuchunguza viumbe warukao wasiotambulika duniani. Max Spiers alikufa kifo cha siri kwa sababu ya kuchunguza viumbe wasiotambulika duniani. Max alifariki dunia siku chache baada ya kumtumia mama yake ujumbe akimweleza kwamba yupo katika shida na kwamba lolote litakalomkuta basi afanye uchunguzi. Mtafiti Mwingereza huyo alifariki kifo cha ajabu na cha siri wakati akiwa katika mji wa Warsaw, Poland. Max Spiers aliyekuwa na umri wa miaka 39 mwaka 2016, siku za nyuma alieleza kuhusu kazi yake hiyo ya utafiti kwamba imemfanya awe na maadui wakubwa wenye uchumi wakati alipokuwa na mpango wa kuwafichulia habari zao za siri za wanasiasa na watu maarufu juu ya ibada zao za siri wanazozifanya. Wengi walishahisi juu ya taarifa zake hizo kwamba zingemletea madhara makubwa mpaka kutokea kwa kifo chake. Siku chache kabla ya Spiers hajakutwa na umauti, alituma ujumbe wa tahadhari kwa mama yake ukieleza kwamba kijana wake yuko hatarini na kama lolote likitokea basi wafanye uchunguzi. Polisi walihisi kwamba kifo chake kilikuwa ni cha kawaida, pamoja na kwamba mwili wake haukufanyiwa uchunguzi kujua ni nini hasa kilichomuua. Marafiki wa Max walisema kwamba itakuwa kifo chake ni cha kawaida kwa sababu Spiers alitapika majimaji yenye rangi nyeusi kabla ya kufariki akiwa amekaa juu ya sofa lake ndani ya chumba chake huko Warsaw, Poland. Mijadala hii ilipelekea kufanyika kwa uchunguzi juu ya kifo cha Spiers. Spiers alifanya kazi yenye mafanikio katika kuchunguza viumbe wasiofahamika warukao angani, lakini alisemekana kuficha ukweli wa viumbe hao. Max akiwa akijihusisha na njama za hila, conspiracy theory, akiwa na miaka 31 baada ya kudai kwamba alikuwa mwanachama wa CIA MK Ultra mwenye dhumuni la kutengeneza askari wenye nguvu kubwa. Na baada ya kutoa siri ya taarifa za CIA ilionyesha kwamba MK Ultra mpango wa kudhibiti akili za binadamu uliofanyiwa majaribio kwa binadamu wakiwemo watoto wadogo, mpango huo upo. CIA wakamjibu kwamba programu iliyodaiwa na Spiers kuwa ipo ilifanya kazi miaka mingi tangu miaka 1950 hadi miaka 1970 ilishazimwa kupitia walichosema wananadharia za hila. Max akawapinga kwamba hicho wanachosema ni uongo. Programu ya MK Ultra inasemekana ilikuwa ni ubongo wa mtoto, brain child wa mtoto wa wanasayansi wa chama cha Nazi Ujerumani ulioletwa Marekani baada ya vita ya pili ya dunia kupitia mradi uliojulikana kama Project Paperclip ambao pia uliwekwa hadharani. Madai mengine ya Max yalikuwa ni magumu kuyathibitisha kwa sababu walidai kwamba serikali ya Marekani inafanya kazi na intelijensia ya viumbe wageni warukao angani duniani na kwamba vituo vingi vya kijeshi vya ardhini nchini Marekani nzima na duniani ni vituo vya viumbe wageni warukao angani vya kufanyia majaribio ya binadamu. Max alieleza haya kupitia television iliyopo mtandaoni, television ya YouTube channel iliyoitwa Porozmawiajmy TV, kwamba amefanya uchunguzi na kuibuka kwa taarifa inayohusu kituo cha kijeshi huko California ambako Lieutenant Colonel Michael Aquino, afisa wa jeshi kwenye kituo hicho, anadaiwa kupitia ibada kuwadhalilisha watoto wadogo. Baadaye Aquino akaanzisha harakati za kishetani zilizoitwa Hekalu la Seti, lakini hakufunguliwa mashtaka kwa kuruhusiwa kwake kuwadhalilisha watoto wadogo, pamoja na kwamba polisi walifanya uchunguzi wao na minong'ono kusambaa ikieleza tabia yake hiyo anayoifanya. Max alidaiwa kuchunguza muunganiko unaohusu ibada za kishetani ambao uligusa moja kwa moja majeshi, wanasiasa vigogo na watu mashuhuri katika jamii. Kabla ya kifo chake, inasemekana kwamba kifo chake kitaweza kuleta nadharia kubwa miaka ya mbele. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi.
Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.